Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na shabiki kindakindaki wa Simba Kisugu. Alikuwa yupo katika mishemishe zake lakini nikamnasa na nataka kubwa aniambie kwanza wanajisikiaje mara baada ya kufungiwa kuto kwenda kushuhudia mchezo wao wa mwisho dhidi ya Constantine Taifa. Kisugu, uko poa?
Yes. Safi, mambo vipi?
Poa. Aisee, poleni sana bana. CAF naona wamepiga rungu moja zito kweli kweli.
Yes, tumeshapoa lakini hakuna namna, kikubwa ni kuweza kutekeleza tu adhabu ambayo tumepewa. Lakini niseme na lazima nikiri kwamba imetugusa sana mashabiki wa Simba. Moja, kwa sababu imetugusa mashabiki wa Simba, tuna passion pindi endapo timu yetu inapocheza kwenda kuipa support. Mara nyingi tunatoa support inapocheza nje ya nchi, inapocheza ndani ya nchi. Lakini inapocheza ndani ya nchi support yake inakuwa kubwa kwa sababu tunakwenda kuhudhuria kwa mashahidi wa macho kuona live namna ambavyo vijana wetu wanavyopambana. Hakuna Mtanzania asiyejua kwamba mashabiki wa Simba ndio mashabiki pekee wenye passion ya kwenda uwanjani kuishuhudia timu yao. Kwa hiyo CAF wanapokwenda kutoa adhabu ambayo adhabu hii inahusisha mashabiki kuto kwenda kushuhudia hiyo mechi, sisi kama mashabiki wa Simba lazima tukiri imetumiza. Tena imetumiza hasa, hakuna namna. Na ukitaka kujua imetumizaje, leo nenda kafanye research mwandishi. Baada ya CAF kwenda kutangaza wametufungia, uongozi wa Simba kwenda kusimamisha ununuaji wa tiketi, tayari 18% ya tiketi Simba walikuwa tayari tumeshanunua. Lakini hakuna namna, tumelikoroga, wacha tulinywe. Moja ya sababu sisi wenyewe, maana yake lazima tukubali kwamba sisi ni mashabiki, hata kana kwamba tukuhusika kwenye vurugu, lakini kwa mujibu wa sheria za CAF, watu ambao wanahitajika kulinda amani kwenye mchezo ni mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo sisi kama wenyeji tumeshindwa kulinda hilo. Maana yake CAF wako sahihi kufanyaje? Kutuadhibu. Na sisi kama mashabiki wa Simba tukiri, tunakubali adhabu na tutakwenda kuitekeleza.
Okay, sawa. Simba kuvunja viti si mara ya kwanza, si mara ya pili. Ni jambo la kawaida kwa baadhi ya mashabiki wa Simba. Labda unatoa wito gani kwa mashabiki wenzako endapo hata kama labda vurugu zitaanzishwa na wageni ambao si wadhawa, unawaambiaje?
Moja, haya matukio yamekuwa yanajitokea mara kwa mara, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, yanatokea haya yanahusisha shirikisho la soka Tanzania, lakini tukio hili moja kwa moja limekwenda kuhusisha CAF. Maana yake CAF hawana klabu, hawana kwenda wafanyaje? Wanaangalia tu kanuni zao zinasemaje. Kubwa lazima niwaambie kupitia Manara TV, hili ni funzo mashabiki wa Simba nahitajika tujifunze. Leo uko Mbagala, leo uko Temeke, Simba wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwana Simba unajisikiaje Simba kuiangalia katika kibanda umiza hali ya kuwa ulikuwa na uwezo wa kwenda uwanjani? Inaumiza. Lakini moja baada ya kuumiza, lakini ya pili hili lazima tulibebe wana Simba. Tunalibebaje? Maana yake adhabu moja kwa moja imekwenda kwa nani? Kwa management ya Simba, kwa uongozi wa Simba. Nichukue nafasi hii kupitia Manara TV, niwaombe sana viongozi wa Simba, kwa sababu sisi mashabiki na wanachama ndio tulikuwa sosi, tulikuwa sababu ya kuleta hizi shida. Maana yake lazima sisi wenyewe ndio tukaklia hili deni. Wao kama management waandae utaratibu, sisi tuko tayari.
Pia ongereni bwana, mmefuzu Simba michezo mitano pekee.
Yes, kwetu ilikuwa jambo jema. Kwetu tulikwenda kutengeneza rekodi nyingine, kuona klabu kubwa kumbe inaweza kufanya maamuzi na inaweza kupata matokeo tofauti na katika nchi yake. Leo tumecheza dakika 180 bila mashabiki, lakini timu yetu imekwenda kupata matokeo mazuri. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tunajidaia na kujifaharisha kwamba timu yetu ina uwezo kucheza na kupata matokeo pasipo kwa nini? Mashabiki. Na kweli lazima nikiri hili linawezekana, lakini moja isiwe sifa ya kuona namna ambavyo timu inacheza bila nini? Bila mashabiki. Moja, mashabiki tukiwepo, kuna jambo kubwa tunaliongeza kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo moja ya kufuzu robo finali ya shirikisho barani Afrika, niwapongeze sana wachezaji wa Simba, nipongeze sana management ya Simba, lakini pia nasi tujipongeze mashabiki kwa sababu tulikuwa hatulali, tunakesha kwenye dua la sala kumuomba Mwenyezi Mungu. Target ya kwanza ya Simba imekamilika. Target ya kwanza ilikuwa kuona namna ambavyo timu inakwenda kwenye maisha yake. Maana yake kufika robo finali katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana nini? Ya CAF. Lakini target ya pili kuona namna ambavyo tunakwendaje kuongoza kundi.
Kwa sababu tunajua kwa mujibu wa kanuni tukienda kuongeza kundi kuna favor kubwa tunaipata kwa mujibu wa taratibu ya mashindano. Maana yake ukiwa namba moja, mechi inayokuja unaanza ugenini, unamalizia nyumbani. Kwa mujibu wa mpira ni advantage kubwa.
Okay.
Lakini niseme tu kupitia Manara TV, samahani kidogo nitachukua muda wako hapa, lakini dhamira na nia kupeleka ujumbe kwa wanasimba.
Haina shida.
Moja, mimi kama Kisugu kukemea kuona namna ambavyo vitendo hivi visirejee tena. Lakini cha pili, kuwaomba wamiliki wa uwanja Benjamin William Mkapa, moja katika marekebisho katika ule uwanja, waweke kamera nyingi katika ule uwanja, kwa sababu kuna muda mwingine kwa safari ya mamba na kenge anajichanganya.
Kwamba wataka kusemaje Kisugu?
Mimi nimesema tu, nimesema hivi, ni misemo na kenge wamo.
Fafanua. Kwenye msafara wa mamba wapo. Fafanua msemo huo.
Leo hii nitakupa mfano mmoja mdogo, watazamaji wa Manara TV watanielewa. Wako watu wanavaa jezi za Simba lakini wanaitukana Simba. Wako watu dhahiri shahiri ukiwaona kwenye sura yako hata ukipita barabarani, kwa sababu anavaa jezi ya Simba unamjua kwamba yule Simba. Na ndio maana nikasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Tunapokwenda kufunga zile kamera, matokeo kama haya yakitokea, maana yake unajua nani sosi alikuwa wa hilo jambo. Hatuna utaratibu wa kugawa mashabiki pindi wanapokaa sisi kama wenzetu,
Okay.
na sisi tunahukumu kwenye jezi. Si umenielewa vizuri? Lakini la tatu, nimuombe sana mtendaji mkuu wa klabu yetu Madam Zubeda akae na management ya Simba. Wana Simba wako tayari kuclear hili deni,
Mko tayari
kuclear.
kabisa mfanye michango wana Simba wote?
Leo uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000. Ule uwanja umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni mzunguko ambao tunakaa sisi akina Kisugu. Mzunguko unabeba watu 40,000. Wale watu 40,000 wana uwezo wa kuingia kuiangalia Simba kwa shilingi ngapi? 5,000. Sasa tuseme watu 30,000 tuamue kulipa 30,000. 3,000. 30,000, watu 30,000 wakilipa 3,000 tatu, maana yake unakwenda kupata milioni 90. Tumelipa deni hatukulipa?
Mmelipa.
Maana yake hapo hujagusa VIP B, hujagusa VIP A, hujagusa Platinum. Uwezo wa kulipa deni wenyewe wana Simba tunalo. Na moja tukilipa wenyewe, maumivu ya kulipa kituingia ni moja ya funzo kwenda kujifunza kwenda kufanya tena vitendo kama vile. Ulisoma vizuri?
Wamekusikia na wamekuelewa.
Na mwana Simba mmoja tu wakiamua management kuweka utaratibu wa kulipa, maana yake akilipa 10,000 atakuwa amewalipia wana Simba watatu wanaoingia kwenye kiingilio cha 3,000 tatu.
Mahesabu makali. Kalikuleta imehusika.
Leo niseme ukweli kwa mara ya kwanza, nimepokea simu nyingi katika maisha yangu kuanzia saa 11 ya asubuhi mpaka saa 3:30 ya asubuhi. Nimepokea simu nyingi sijawahi kupokea kwenye maisha yangu. Lakini moja katika hiyo simu, kila moja mwana Simba anasema Kisugu, peleka maombi yetu kwa uongozi wa Simba. Mimi ni mwakilishi wa wana Simba.
Okay. Mko tayari kuchangia deni?
Tuko tayari? Changia.
Okay, sawa. Bwana Kisugu, tulifanya interview mara mwisho kuhusiana na Al Hilal na ukasema kwamba Yanga toboi lazima atafungwa na Ibenge, na ukasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaombaomba Ibenge aone huruma, lakini mchezo nafikiri uliuona, ulikuwa ni mchezo tough sana, lakini Yanga wakaondoka na alama tatu muhimu. Unasemaje kuhusu hilo?
Ni kweli nilisema. Na nilisema wanaombaomba. Yawezekana waliokwenda kuomba maombi yao yamekubalika. Ndio kwa mara ya kwanza nimemuona Ibenge anacheza, anakaa kwenye benchi anafurahi.
Mbona alikuwa amesimama Ibenge?
Anafurahi, alikuwa amekasirika. Wachezaji wake kila akipandisha pressure spirit anawafanyia hivi. Tulieni.
Hiyo sikuiona hiyo.
Wewe mimi nimeiona. Kocha mara nyingi anawaambia hivi mkono wa mkeni, lakini Ibenge kila akisimama hivi. Na Ibenge sura yake safi, alikuwa ana smile tu. Timu inafungwa kocha ana smile. Maana yake Ibenge alikuwa hana pressure. Na ili ukitaka ushahidi, waandishi wa habari nyinyi ndio mashahidi wangu, hata nikipelekwa mahakamani katika hizi. Ibenge anafanywa interview siku ya Ijumaa, anasema tunakwenda kucheza mechi ambayo hatuwezi kutumia nguvu kwa sababu tunachokitafuta tumeshafanyaje? Kasema mwenyewe.
Kwa maana hiyo Yanga waliachiwa.
100%. We Ibenge amekuja na sura amekasirika. Uwanja Benjamin Mkapa alipata matokeo kupata matokeo. Iweje kwake anakwenda anafurahi anapata matokeo?
Aziz Ki juzi kaonyesha kiwango kikubwa sana, nafikiri umeona, na yeye ndio aliofunga goli, lakini pia alifunga alishoot mashuti mengi sana. Kiwango cha Aziz Ki kimerudi kwa jinsi ambavyo umetazama ule mchezo.
Kuna muda mwingine unaambiwa wewe ukifika golini wewe piga tu. Hayo tuyaache, hiyo kodi ibebe. Nitafute siku nyingine nitakupa tafsiri yake. Kuna muda mwingine unaambiwa ukichukua mpira wewe piga lenga goli. Wewe unafanyaje mchezaji?
Jumamosi Yanga wanaenda kucheza na MC Alger. Una lipi la kuzungumza juu ya mchezo huo? Na ni mchezo wao pia ambao ni wa maamuzi.
Moja, kabla sijasema ninalipi, nikupe video ya Ally Kamwe wakati anasafiri anakwenda Mauritania. Nanyi Manara TV kwa sababu kwa ubora wenu mlikuwepo na klipu yake mnayo. Anasema sisi tunakwenda Mauritania, timu itakayofuzu kwenye mashindano ya CAF inakuwa ngapi?
Mbili.
Alisema mbili, alisema moja.
Ni mbili.
Alisema Simba inafuzu. Ali wakati wanasafiri alisema waandishi msidanganye, kuweni wa kweli katika hili.
Sema.
Ali anasema sisi tunakwenda Mauritania, lakini waandishi nakupeni ushahidi, timu itakayofuzu katika mashindano ya CAF ni moja. Nendeni mkamwambia Ally Kamwe tayari imeshafuzu timu moja kwenye mashindano ya CAF.
Sawa, tutafikisha ujumbe.
Na mchungaji aliyemwombea Dube, klipu ninayo, anasema mwaka huu timu itakayofanya vizuri kwenye mashindano ya CAF na kuqualify inakuwa ni hii. Sasa wasikiliza hawa watu, chukua maneno yao, lete taswira katika mechi ya Jumamosi. Kuna timu tayari imeshafuzu.
Ipo.
Ipi?
Simba.
Nyingine?
Yanga Jumamosi.
Kwa hiyo unapingana na Ally Kamwe.
Bwana, kufananishwa kiwango Elie Mpanzu na Pacome, unazungumziaje?
Kwanza mimi nafikiri ni vitu viwili tofauti.
Utofauti wao ni nini?
Moja, position zao wanazocheza, lakini ya pili vilabu vyao wanavyovitumikia. Vilabu hivi mifumo haiwezi kwenda kulingana katika mtu. Lakini leo hii unapozungumzia Pacome na Mpanzu, basi mguse Mpanzu, amecheza mechi tatu, amesaidia klabu yake, amequalify robo finali.
Pacome hajasaidia klabu yake
Imequalify.
Jumamosi.
Kuta uta fanikiwa, umefanikiwa. Lipi la msingi? Sasa unazungumzia uta.
Lakini
Tayari Mpanzu unapozungumzia amefanikiwa kwenye timu yake, amequalify. Mpanzu amecheza mechi tatu kwenye timu yake. Kweli sio kweli? Simba amequalify. Pacome amecheza mechi ngapi? Sema 4. Timu yake imequalify. Unalinganisha vipi hawa?
okay, sawa.
Mama, siku zote kwenye maisha kuna tofauti kati ya ujauzito na mtoto.
Unazungumziaje?
Kuna tofauti. Simba tuna mtoto tayari yuko mikononi. Watu wanafikiria mke wangu atajifungua mtoto wa aina gani? Sijui. Nenda toka paka lina nyau nyau. Kwa Mungu hakuna kubwa wala dogo.
Okay, kiwango cha Pacome unakizungumziaje?
No comment. Napenda sana kuwazungumzia wachezaji wa timu ambayo tayari imequalify.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanatamani Pacome asajiliwe Simba.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo.
Kwamba
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Wana Simba sasa hivi support yao na uwezo wanamwangalia Mpanzu na wachezaji wao. Huyo sio mwana Simba.
kwa sasa Jumapili mpira mtaangalia wapi?
Mimi mara nyingi nikikosa kwenda uwanjani mpira naangalia na familia yangu. Lakini mimi naamini kwamba klabu, umesema mwenyewe Ahmed Ally ameandaa waraka mkubwa. Kuna maneno hata mimi niliyapitia mule, nimeyapenda maneno busara na hekima. Wana Simba tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa na subira kwa sababu tuna management watu makini sana. Madam Zubeda, kuna kina CEO, kina Isa Masudi, kuna kina Hussein Kita, kuna kina Baraka, wako wengi tu. Kuna namna wanakaa sasa. Ukimya wao nafikiri wanaweza kuwa na jambo kubwa. Wanaweza wakatengeneza jambo la msingi, wana Simba wakakaa pamoja, wakaangalia mpira, tukaangalia mpira pamoja, tukaenjoy pamoja, tukaenda kushuhudia timu yetu na kwenda qualify zaidi, kwenda kuongoza kundi. Mimi naamini iko sehemu ambayo wana Simba tutakuja na tamko, tutakuwa pamoja kwenda kwa sababu timu yetu.
Bwana Kisugu, shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana, lakini ikiwapendeza pia tunaweza kwenda Bunju tukaweka screen yetu tukaangalia football kwa sababu tuna uwanja kule.
Haya. Sawa, ulikuwa unaelekea wapi hapa?
Mimi maeneo yao ni maeneo ya kwangu sana Samora. Mara nyingi nakuja TRA kwa sababu najishughulisha na kampuni ya Caring Forwarding, Msekwa Company Limited iko hapa chini ya Samora maeneo ya Clock Tower hapa.
Itakuwa kitu gani?
Kwa hiyo kuja kucheza hapa maeneo ya TRA mimi ndo anga zangu.
Basi sawa, shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana Manara TV. Kazi kubwa, kazi nzuri.
Asante.
Asante sana.
E bwana, huyo ni shabiki wa Simba Kisugu, kaongea mengi na mimi sina la nyongeza. Mimi naitwa Mwajuma Twahiru, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha na hii ni Manara TV.